Zangu Waislamu, makundi ambayo yamedhihiri katika umma yako mengi, na kila kundi ukimwona anadai anafuata Qur'ani na Sunna, kama alivyosema mshairi, wa kullun yadai waslan bi Laila wa Laila la tuqir lahum bidhaka. Kila mtu anasema anafuata Qur'ani na Sunna, lakini unafuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa nani? Kwa ufahamu wa nani? Unafuata Qur'ani kwa ufahamu wa nani? Masahaba wa Mtume ndio wanaijua dini zaidi kuliko sisi. Aya ukitafsiri, hadithi ukitafsiri, lazima tafsiri yako iambatane na alivyoelewa Abubakar na Umar. Haiwezekani leo wewe uanzishe ibada, uanzishe jambo lako, uwe na itikadi yako tofauti na ambao walikuwa nao Abubakar na Umar. Ayuha almu'minuna ibadallah, kama nilivyosema kundi yako mengi, lakini nikupeni mfano miongoni mwa makundi ambayo Muislamu anatakiwa tahadhari yeye na familia yake ni Mashia. Tukiyazungumza haya, kuna baadhi ya watu, Waislamu sisi tunataka tuwe kitu moja, sisi tumesema la ilaha illa Allah. Wewe unajua unachokizungumza? Unajua unachokizungumza? Sasa mimi nitaleta kwa uchache tu, kwa uchache sana, yani al-maqam la yattasa, kwa uchache sana. Mashia wana tofauti kubwa sana na yani zile itikadi zao ukizipima katika mizani ya Qur'an na Sunna ziko nje. Tuanze kwa haraka haraka kuhusiana na misingi ya imani. Mtu yote ambaye ni Muislamu fi mashariki al-ardh wa magharibiha, ukitoka hapa nenda China wapi, kila siku ukifika muulize mtu yote ambaye ni Muislamu ambaye anafuata Uislamu wa sawa sawa, kama arkanul iman, atasema arkanul imani sita. Nguzo ya kwanza al-iman billah, nguzo ya pili al-iman bil malaika, nguzo ya tatu al-iman bil kutub, nguzo ya nne al-iman bil rusul, nguzo ya tano al-iman bil yawmil akhir, na nguzo ya mwisho al-iman bil qadar khairihi wa sharrihi. Hiyo ndio itikadi ya Kiislamu. Itikadi, yale mambo yote ya kiitikadi yanazalika kutokana na misingi hii sita. Je, kwa Mashia hali iko hivyo? Hali haiko hivyo. Wao katika al-iman billah pale, al-iman billah maana yake al-iman bil al-aimma, kuwaamini wale maimamu 12. Na ndio maana si hatuzungumzi tunapata, hatuzungumzi kwa tunahadisiana, tuzungumza vitu kwa ushahidi. Hata mtu akitaka baada ya Ijumaa aje nimuonyeshe. Yaani hutuba ya Ijumaa haitoshelezi kutaja maraji na nini, lakini ni vitu hasingiziwi. Mtu akitaka kuingia katika ushia, yani mfano Shia atakumsilimisha mtu ambaye ni kafiri, hamtamkishi shahada mbili, anamtamkia shahada tatu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wa ashhadu anna Aliya waliyullah. Na kama unabisha wewe sikiliza adhana. Kwenye adhana kuna shahada tatu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wa ashhadu anna Aliya waliyullah. Maana yake nini? Mtu yoyote ambaye hakuongeza hili kwa mtazamo wao wao si Muislamu. Hautashangaa mbona nenda kwenye maulidi na tunashirikiana maulidi. Kuna msingi wa itikadi inaitwa taqiya. Taqiya maana yake ni kuonyesha adui yako, unamuonyesha vile ambavyo wewe huviamini kwa maslahi fulani. Inaitwa taqiya. Ni kama aina fulani ya unafiki. Yaani unamuonyesha mtu kile ambacho ukiamini. Huu ni msingi wa kwanza. Lakini hapa hapa katika kipengele cha kumwamini Allah, sisi Waislamu tunaamini hairuhusiwi na ni marufuku kwa mtu yoyote kumfanyia ibada asiyekuwa Allah. Marufuku. Yaani nabii al-mursal, abdun salih, sijui nani, malakul muqarrab, marufuku. Sasa wao zile aya ambazo zungumzia aqida, zazungumzia tauhidu, kumpwekesha Allah, wao wamezibebesha katika tauhidu madha al-aimma. Ile aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala asema walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa latakunanna min al-khasirin. Ukienda tafsiri zao zile kama tafsiri ya Al-Qummi, tafsiri Kashani, tafsiri ambazo ni muhtamali kwa wao, wao wanasemaje? La in ashrakta, makusudio yake hapa Mtume anaambiwa ikiwa utamshirikisha Ali katika ukhalifa wake. Anazungumzia tauhid. Muislamu anakemewa asimshirikishe Allah katika ibada. Wao wameshomeka katika watu wao wale aima zao. Kubwa zaidi, sisi Waislamu tunaamini nguzo ya nne katika nguzo zile za, yani nguzo ya tano ya Uislamu, alhajj bil bait, kuhiji nyumba tukufu. Ndio Uislamu tunaamini hivyo. Wao kwa ile imama ya wale maimamu wao 12, sehemu ya kutufu Kaaba, wao wameweka sehemu ya kutufu kaburi la Hussein, na ndio maana asilimia kubwa mashia wengi. Ukiangalia population ya watu wanaokwenda kuhiji ambao ni mashia na ambao wanakwenda Karbala, wanaokwenda Karbala ni wengi zaidi kuliko wanaokwenda Alkaaba. Limadha? Kwa mtazamo wa Kishia, kaburi la Huseini ni bora kuliko Kaaba. Wamejaza vitabu vyao vya hadithi, maelfu ya hadithi kuonyesha kwamba mchanga wa kaburi la Huseini dau likulli dai, yani ugonjwa ni tiba kila mchanga kaburi la Huseini bwana ni tiba ya magonjwa yote. Atakayezuru kaburi la Huseini mara moja alikiwa hija 1000 na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukishaambiwa hivi utakwenda kuhiji, utakwenda kaburi la Huseini, utakwenda Karbala. Hakadha yakun. Lakini si hivyo tu, nyongeza ya mambo chungu nzima ambayo ukiyazungumza katika hali ya kawaida ni mambo yanachekesha. Wao katika misingi yao ya itikadi wanaamini kwamba yule khalifa wao, kiongozi wao 12 anaitwa Mahdi al-Muntadhir, ambaye baba yake anaitwa Al-Hasan Al-Askari. Wasema jamaa alidumbukia kwenye pango inaitwa Sardab, iko Iraq, Sardab. Kaingia mule toka mwaka 255 hakutoka mpaka leo, na itikadi iko hai yurzaq. Na kuna mashia wakajiita kule Irani, wapi wakajiita Babia. Babia ni mashia ambao wajiita wao ndio mlango kwenda kwenye pango la. Sasa hii itikadi hii ya Al-Ghaibia wakaifungamanisha na vitu vingi. Hivyo ukiambiwa leo kwa mashia katika msimamo wao wana itikadi Qur'ani hii ambayo iko mikononi mwa watu ina mapungufu, lakini wanalazimika kuisoma kwa sababu ile Qur'ani original ipo kule pangoni kwa yule Al-Mahdi Iraqi. Wanasema Mtume sallam alipofariki, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimshushia Fatuma msahafu. Msahafu unaitwa Yesu Mushaf Fatima. Huo msahafu huo Fatuma, ule msahafu ukawa unarithishwa watu kwa watu, watu kwa watu. Mara ya mwisho sasa hivi uko nayo yule Al-Mahdi Al-Muntadhir. Siku atakayotoka ndiyo ambayo wao watakuwa wanafuata msahafu huo, ndio sisi tulikuwa nayo. Ushahidi wa hilo, kabla ya kuasisiwa dola ya Irani, unajua leo watu wengi kwa sababu hawajui historia na watu wengi wanaita leo Irani bwana kidume bwana. Unajua mapinduzi ya Irani ilikuwaje? Mwaka 79 ilikuwaje? Sasa baada ya hapo Irani na vita vya Irani na Israeli vimeishia. Yaani vimeishia wapi? Sasa kwa taarifa yako ni kwamba Mashia Ijumaa kama hii kuswali ilikuwa si wajibu. Huo ndio msimamo wa Shia. Miaka yote Ijumaa waswali. Siku ya Ijumaa inafunga milango, naswali alasiri. Aliyekuja kuanzisha kuswali Ijumaa baada ya Al-Khomeini alipindua serikali ya Shah kule Iran mwaka 79. Yeye ndio akasema mimi kwa niaba ya yule Mahdi ndio naweka sasa hivi kuswali Ijumaa. Lakini kabla ya hapo kuswali Ijumaa kwa Mashia ilikuwa si lazima. Sikifika siku ya Ijumaa kama hivi unakuta watu msikiti iko holela tu, imefungwa wasubiri alasiri. Sasa Muislamu, mfano maitikadi kama haya ni vizuri mtu kukaa nayo mbali, na huwezi kukaa mbali bila kusoma. Lazima uketi chini uisome dini yako, halafu uchague watu kwa kuweza kuwauliza dini yako, kupeleka watoto madrasa uangalie, achana na mambo ya njaa. Njaa hizi ni mbaya sana. Unajua ikitokea imani ndogo afu na umaskini ni hatari. Inapotokea mtu imani yake ndogo afu ni maskini, huyu mtu hatari sana. Njaa, mtu akishatoa mbuzi hapo, kishaletwa mchele wa yatima, ukimuuliza hamna, sisi wote la ilaha illa Allah. Ya Sheikh, hawa watu dini yao tofauti na wewe. Dini yao tofauti na wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na tukinge na shari za watu kama hao.